Wakati wa chakula cha ubongo. Chakula cha ubongo hii ni sehemu pekee ambayo wapata wasaa, wapata nafasi ya kuambuambua, wapata nafasi ya kujifunza mambo tofauti tofauti, na mwisho wa siku unaambua viwili, vitatu ama kiduchu. Ebana, leo kupitia hapa chakula cha ubongo twaenda kuangazia kuhusu kigugumizi. Naam, ni kuhusu kigugumizi, wazungu wakiita stuttering. Utakwenda kufahamu chanzo chake, lakini pia tiba kwa watu wazima na watoto. Karibu sana. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, swahiba wako, Dastan Fredi Kamala. Karibu tuambueambue mawili matatu kuhusu kigugumizi, wazungu wakiita stuttering. Moja kwa moja tuanze kuangazia kigugumizi ni nini hasa. Kigugumizi ni tatizo la kuzungumza linalosababisha iwe ngumu kusema baadhi ya maneno au sauti. Watu wenye kigugumizi utakuta wanarudia sauti, maneno au sehemu ya neno. Wanaweza pia kukwama kwa muda mrefu kuliko kawaida kati ya sauti na maneno. Watu wenye kigugumizi wakati wanaongea wanaweza kubinyabinya macho, kutikisa midomo au kutikisa kichwa, na wakati mwingine hutikisa mpaka miguu wakiwa wanazungumza. Lakini nani anapata kigugumizi? Nikwambie tu, mtu yeyote anaweza kupata kigugumizi, lakini mara nyingi inawatokea watoto wanaoanza kujifunza kuongea. Watoto wengi wanaacha kupata kigugumizi kabla hawajawa watu wazima. Lakini je, utajuaje kama mwanao yuko na shida hii? Naam, utafahamu vipi kwamba mwanao yupo na changamoto ya kigugumizi? Wazazi kwa kawaida utambua kuwa watoto wao wana hilo tatizo kwa namna ambavyo wanavyoongea. Mara nyingine daktari anaweza kutambua kuwa kuna tatizo wakati wa kliniki ya watoto. Daktari anaweza kukuambia kama kinaweza kuondoka chenyewe au kama mtoto atahitaji matibabu. Sasa kama mtoto ambaye uko naye kwa sasa hapo nyumbani ama sehemu yoyote yupo na changamoto ya kigugumizi ama wewe mwenyewe, yapo mambo baadhi ambayo ningependa kukushauri. Naam, ushauri ambao naweza kukupa ambao utapunguza taratibu kigugumizi cha mtoto ama kigugumizi ambacho wewe uko nacho. Moja, namna ya kumsaidia mtoto mwenye hii changamoto ya kigugumizi wakati anapozungumza na kukwama, asitokee mtu kutaka kumkwamua kwa kumalizia neno ambalo amelianza. Kwa mfano, mtoto ameanza kuzungumza neno na bahati mbaya akawa amekwama, basi usimalizie wewe kuongea, mwache mwenyewe mpaka amalizie mwenyewe. Naam, mwache mtoto ajitahidi mwenyewe, hata kama itapita dakika nzima hajamaliza kuongea, mwache mpaka mwenyewe amalize. Na kuambia hivyo kwa sababu kumsaidia au kumkwamua kunamfanya ajihisi vibaya, na kisaikolojia hii inamuathiri kwa kuhisi kuwa hana ambacho anaweza kufanya, hana ambacho anakijua. Hapa itawabidi uwaeleze watu wa karibu, kama kwenye familia, marafiki zake ama ndugu wa karibu, kwamba pale ambapo anapozungumza wasimsahihishe, wasimkwamue. Na labda ikiwa yupo shuleni, nasari labda, yani chekechea, ni vyema pia zungumza na walimu wake kuhusu tatizo la mwanao. Waambie kwamba mwanao yuko na changamoto ya kigugumizi, hivyo watafute namna bora ya kumsaidia wao wenyewe walimu na hata pia wanafunzi wenzake. Lakini mbili, mtoto mwenye kigugumizi muda wote muoneshe upendo. Acha kumkemea, hasa akiwa yumo katika juhudi za kutaka kutamka neno. Wapo baadhi ya wazazi walezi, mtoto anapokuwa anataka kuongea na amekamatwa na kigugumizi hafla, hawezi kumalizia neno, baadhi ya wazazi walezi wakaripia watoto, wakemea watoto. Nikwambie, usifanye hivyo. Acha kumkaripia mtoto, acha kumkemea mtu mwenye changamoto ya kigugumizi. Unapomkemea, unapomkaripia, hii kisaikolojia inamfanya awe muoga, inamfanya aone haya kusema, inamfanya ajisikie aibu anapokuwa anazungumza, na hii inamuondolea kabisa kujiamini. Hivyo acha kumkaripia, acha kumkemea mtoto. Tambua kwamba hilo ni tatizo ambalo yuko nalo na si kana kwamba anafanya makusudi. Lakini kingine tatu, mtoto anapozungumza ama mtu anapozungumza mwenye changamoto ya kigugumizi, anapokwama muda mrefu na baadaye kujikwamua mwenyewe, mtu huyo apongezwe badala ya kukemewa au kupuuzwa au kuzomewa. Anapokuwa anazungumza na akakwama na baadaye akafanikiwa kuongea vizuri mpaka mwisho, basi ni vyema akapongezwa na si kukemewa ama kupuuzwa tu. Lakini kingine ni kuambie, kama utakuwa umechunguza, mtu mwenye kigugumizi hupungua au utoweka kabisa wakati anaimba. Naam, watu wenye changamoto ya kigugumizi, kigugumizi huondoka ama hupungua wakati anaimba. Wapo baadhi ya watu wako na changamoto ya kigugumizi, lakini kwenye kuimba wako vizuri mno. Na mfano mmojawapo mtu mwenye changamoto hiyo ni msanii wa muda mrefu wa miondoko ya kufokafoka. Hapa namzungumzia King Crazy GK Gwamaka Kaihula. Ni msanii ambaye yuko na changamoto ya kigugumizi, lakini utakifahamu pale ambapo atakuwa anaongea. Anapokuwa na rap, anaimba, kigugumizi huondoka, hupotea. Sasa cha kufanya, mwanao mwenye hiyo changamoto mnunulie au mtafutie nyimbo za kitoto, na watu wa familia wawe wanaimba naye mara kwa mara. Hata michezo ya kitoto mara nyingi acheze michezo ambayo iko na nyimbo ndani yake. Hii itamsaidia mtoto kuondokana na changamoto ya kigugumizi. Na mwanao yuko na hiyo changamoto, basi mtafutie ama mnunulie nyimbo za kitoto. Lakini pia watu wa hapo nyumbani, familia, ndugu, jamaa, wawe wanaimba naye mara kwa mara. Hata pia michezo ya kitoto iwe ni michezo mara nyingi ya kuimbaimba nyimbo. Hii itamsaidia mtoto taratibu kigugumizi kupotea kwake. Lakini tano, njia nyingine ambayo nimeona kwenye filamu hivi karibuni ni filamu inayoitwa Hotuba ya Mfalme. Naam, kuna filamu inaitwa Hotuba ya Mfalme, yaani kwa Kiingereza The King's Speech. Hii filamu inahusu mfalme mwenye kigugumizi. Kama utapata hii filamu na ukaitazama, itakwenda kusaidia mwanao kuondokana na changamoto ama kupunguza tatizo la kigugumizi. Lakini kingine, kupitia hapa Chakula cha Ubongo, zipo namna kadhaa pia ambazo unaweza kumsaidia mtu aliye na kigugumizi. Naam, zipo namna pia zingine ambazo unaweza kumsaidia mtu aliye na kigugumizi. Moja, mtu mwenye changamoto ya kigugumizi msaidie atulie, msaidie aweze kustarehe. Maisha ya leo yenye hekaheka nyingi, pilikapilika nyingi, mara nyingi hufanya mtu mwenye hii changamoto ya kigugumizi kizidi kuongezeka maradufu zaidi. Naam, watu wenye changamoto ya kigugumizi endapo wanapitia changamoto, hawatulii, maisha kwao ni magumu, hii changamoto huongezeka maradufu zaidi. Hivyo ni vyema watu wenye hii changamoto wakasaidiwa kutulia na kustarehe, kuenjoy maisha wakati mwingine. Hii husaidia kigugumizi kupotea ama kuondoka ama shida isiwe mbaya zaidi.
Kingine, badala ya kumwambia mtu mwenye kigugumizi azungumze polepole, mwekee mfano wa kuzungumza polepole. Yaani mtu mwenye changamoto ya kigugumizi ushauriwa aongee polepole. Sasa yafaa si tu umwambie aongee polepole, bali muonyeshe mfano wa kuzungumza polepole. Pia msikilize kwa subira, usimkatize, usimalizie sentensi ambazo anazosema. Kama ambavyo nimesema hapo mwanzo, kingine, epuka kumchambua, epuka kumrekebisha. Onyesha kwamba unapendezwa na kile ambacho anasema. Yaani mwambie vile ambavyo anasema wewe unapendezwa, na huku unamwambia huku ukimtazama na ukimwonyesha ishara kwa uso na mwili wako kwamba kile ambacho anafanya si kibaya, anajitahidi na wewe unapenda kile ambacho anafanya. Lakini pia kingine, hupaswi kuogopa kuzungumzia tatizo lake. Yaani hupaswi kumficha kwamba yuko na tatizo. Mwambie kwamba huko na hii changamoto ya kigugumizi. Umwambie huku ukitabasamu kwa njia ya kirafiki, huku mkidiscuss kwa pamoja tatizo lake. Hii itamsaidia mtu mwenye kigugumizi kujihisi huru na huenda akasema mambo mengine mengi ambayo yanamfanya aweze kukwama. Lakini pia zaidi ya yote, mtu mwenye changamoto ya kigugumizi mhakikishie kwamba unamkubali jinsi alivyo. Mwambie kwamba unampenda vile ambavyo yeye yupo. Lakini baada ya kuangazia yote hayo, kigugumizi kinatibiwa vipi? Naam, ni vipi unaweza ukatibu tatizo la kigugumizi? Kama mtoto ama mtu ambaye yuko na hii changamoto, ni vipi unaweza ukamtibu? Ni vipi unaweza ukamsaidia? Nikwambie tu, kisayansi hakuna tiba ya kuponya kigugumizi. Naam, kisayansi hakuna tiba ya kuponya kigugumizi. Lakini kisayansi kuna matibabu ya kumsaidia mwanao kuongea vizuri. Hata kama kigugumizi cha mwanao sio kikali sana, daktari anaweza kushauri afanyiwe matibabu ili kisizidi kuwa kibaya zaidi. Unaweza kuhitaji kumpeleka mwanao kwa daktari bingwa wa lugha na kuongea kwa matibabu. Naam, atapewa matibabu ya kuongea, atapewa matibabu kwa lugha na kwa kuongea. Na si kana kwamba kuna dawa ya kisayansi ambayo atakunywa itamsaidia kupona. Huko zamani za kale wamewahi kujaribu wanasayansi kufanya upasuaji wa koo na vitu vingine, lakini yote hayo yalishindikana kuponya tatizo la kigugumizi. Lakini pia daktari anaweza kukupa mawazo na njia mbalimbali za kumsaidia mwanao kuongea vizuri zaidi. Kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, unapokuwa unaongea naye usiongee haraka haraka sana, lakini pia usimkatishe mtoto anapokuwa anaongea. Naam, yote kwa yote, kisayansi hakuna tiba ya moja kwa moja. Lakini nikwambie, ama kwa hakika zipo baadhi ya tiba za asili zinaweza kutibu tatizo la kigugumizi. Naam, zipo baadhi ya tiba asilia ukitumia kwa usahihi kabisa, changamoto hii inaondoka kabisa. Sasa ni zipi hizo tiba asili za kigugumizi? Moja, tiba asili ya kutibu changamoto ya kigugumizi, tafuta kifuu cha nazi, kisafishe vizuri, kichome, alafu saga upate unga wake. Tumia huo unga kulamba asubuhi mara moja na jioni mara moja. Ulambe kidogo, ujazo kijiko kidogo cha chai. Lakini pia baadhi ya maeneo kama kanda ya Ziwa, hasa kwa kabila la Wahaya, wenyewe utibu hii changamoto kwa kutumia maji ya ziwani. Hutumia maji yao ya ziwani watu wa huko kanda ya Ziwa, hasa mkoani Kagera, asubuhi na mapema uchota hayo maji ya ziwani na kumpatia mtoto mwenye hiyo changamoto. Baada ya muda changamoto huondoka. Lakini pia tiba nyingine ni mwenye changamoto ya kigugumizi atumie jani la mnyonyo kunywea maji. Tafuta jani la mnyonyo, Alafu tumia hilo jani kunywea maji. Yaweke maji kwenye hilo jani, alafu kunywa hayo maji. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3 mpaka wiki moja. Kwa wengi ambao wametumia mbinu hii, changamoto hii imeondoka kwao. Lakini tiba nyingine ambayo unaweza kuitumia kuondoa changamoto ya kigugumizi kwa mwanao ama wewe mwenyewe ni kwa kutumia mizizi ya mti wa mbaazi. Cha kufanya, amka asubuhi na mapema kabla jua halijachomoza. Hakikisha uko msafi wa mwili mzima, kwamba umeoga vizuri, ni msafi. Na kama ni mwanamke, hakikisha haupo kwenye siku zako. Amka asubuhi na mapema, nenda kachimbe mzizi wa mbaazi ama mizizi ya mbaazi. Ukimaliza kuchimba hiyo mizizi ya mbaazi, hakikisha mbaazi hiyo ambayo imelalia shambani, imepandwa mwaka huu na imelala shambani mwaka mzima, imelalia shambani. Kachimbe huo mzizi asubuhi na mapema. Chimba mizizi, rejea nyumbani, isafishe vizuri, alafu ichemshe. Ichemshe kwa kutumia chungu cha mfinyanzi na siyo sufuria. Naam, ichemshe ukitumia chungu cha mfinyanzi na siyo sufuria. Na ama kwa hakika jitahidi siku zote dawa zako za asili asilia hizi chemshia kwenye chungu cha mfinyanzi. Na hakikisha hiyo mizizi inachemka vizuri. Alafu mtoto ama mtu mwenye hii changamoto awe anakunywa hiyo dawa kikombe cha kahawa kutwa mara mbili, asubuhi mara moja na jioni kabla ya kulala mara moja. Atumie hii dawa kwa muda wa siku 9. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu, mtoto au mtu yoyote mwenye tatizo la kigugumizi au kuchelewa kuongea atapona moja kwa moja. Naam, hii ni tiba nzuri kwa mtoto ama mtu mwenye kigugumizi au mtoto aliyechelewa kuongea, itamsaidia. Naam, tumeangazia hayo machache kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Umeweza kuwaambua mawili matatu kuhusu kigugumizi, wazungu wakiita stuttering. Umefahamu chanzo na tiba kwa watu wazima na watoto. Lakini yote kwa yote, naam, yote kwa yote ni kuambie tu, na hii nikupe tahadhari. Kigugumizi ni chepesi kweli kweli kuigika. Naam, kigugumizi ni chepesi kweli kweli kuigika. Kama utaona watoto wadogo ama watu wazima wanajaribu kumwiga mtu yeyote mwenye hii changamoto, waeleze kwa upole, waache mara moja. Mara nyingi ambao wanawaigilizia wenye hii changamoto na wao hupatwa na hii changamoto. Naam, kigugumizi ni chepesi kweli kweli kuigika. Kama kuna watoto wanamuigilizia mtoto mwenzao, na wao watapata. Kama ni mtu mzima anamuigilizia mwenzie, na yeye atapata. Kigugumizi ni chepesi kweli kweli kuigika. Nina ushuhuda wa hili. Niko na ushuhuda kwa hili. Nimewahi kuona jirani yangu mmoja alikuwa na hii changamoto ya kigugumizi. Tena kigugumizi kikali kweli kweli. Wadogo zake wawili wakawa wanamuigilizia, wakawa wanamcheka. Navyozungumza na wewe hivi sasa, wote watatu wameathirika na hii changamoto. Siku zote epuka kuigilizia tatizo la mtu. Acha kufanya hivyo. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako, mimi ni rafiki yako wa kila kukicha, swahiba wako wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran, shukran, shukran.